قال رحمه الله تعالى: الحديث 22 عن أبي عبد الله جابر بن عبد الله الأنصاري رضي الله تعالى عنهما أن رجلا سأل رسول الله صلى الله عليه وسلم فقال: أرأيت إذا صليت المكتوبات وصمت رمضان وأحللت الحلال وحرمت الحرام ولم أزد على ذلك شيئا أدخل الجنة؟ قال: نعم. رواه مسلم. ومعنى حرمت الحرام اجتنبته، ومعنى أحللت الحلال فعلته معتقدا حله.
نعم. الحديث 22 عن أبي عبد الله جابر بن عبد الله الأنصاري رضي الله عنه. Hadithi ya 22 imepokewa kutoka kwa Abu Abdullah Jabir bin Abdullah, anaitwa Jabir ibn Abdullah ibn Amr ibn Haram ibn Ka'b ibn Ghanm ibn Ka'b ibn Salama al-Ansari. Kunia yake ni Abu Abdullah. Alihudhuria katika al-Aqaba athani pamoja na baba yake na hali ya kuwa bado mdogo. Pia alihudhuria vita vya Badri kwa kauli ya baadhi ya wanachuoni, wengine wasema hakuhudhuria, lakini Uhud alikuwepo. Alifariki mwaka 74 Hijiria, wengine wanasema mwaka 77. Aitwa Abdullah Jabir bin Abdullah bin Amri ibn Haram ibn Ka'b Al-Ansari rahimahu radiyallahu ta'ala anhu. Anasema anna rajulan mubhama wa mubham ma fihi rawin lam yusam. Ibhamu mubham ni yule mtu ambaye hakutajwa. Kama ikiwa ibhamu iko kwenye isnadi itadhuru, itaathiri ile isnadi, lakini kama ibhamu iko katika matni haidhuru. Hapa hatudhuriki sisi kama ikiwa hatumjui mtu aliyeuliza nani, hadithi bado itakuwa vile vile msihi. Lakini ukisema ameipokea Imam Bukhari kutoka kwa Abdullah bin Zubair kutoka kwa mtu mmoja, hatumjui mtu mmoja huyo ni nani, sanadi hii itakuwa ina shida, kwa sababu mtu hapo ni mubham, hakutajwa. Kwa hiyo hapa mtu mmoja yuko ndani ya matni, anna rajulan, kwamba mtu mmoja nani hatumjui. Saala Rasulullah sallallahu alaihi wasallam, alimuuliza mtume wa Allah sallallahu alaihi wa alihi wasallam, faqal, akasema yule mtu, araaita, hivi unaonaje? Moja katika tafsiri zake, araaita, hivi unaonaje? Lakini pia nipe habari. Araaita, akhbirni, nielezee. Idha sallaitu almaktubat, nitakaposwali swala zenye kufaradhiwa au swala zenye kufaradhishwa, kwamba mimi nikiamua kuswali swala zilizofaradhishwa, swali ya dhuhuri, al-asri, maghrib, al-isha na al-fajr. Wasumtu ramadhana, nikafunga Ramadhani. Wa ahlaltu al-halala, na nikayahalalisha yaliyo halali, kwa maana nikayafanya yale ya halali. Wa ahlaltu al-halala, na nikahalalisha yaliyo halali. Wa haramtu al-harama, na nikayaharamisha ya haramu, kwa maana nikayaacha. Walam azid ala dhalika shay'a, na nisizidishe juu ya hayo kitu chochote, au nisizidishe juu ya hilo kitu chochote, nisifanye ibada nyingine yoyote, nifanye haya. Aadkhulu aljanna, je nitaingia peponi? Qala na'am, akasema Mtume sallallahu alaihi wasallam ndiyo. Rawahu Muslim, hadithi ameipokea Imam Muslim katika kitabu al-Iman, babu bayan al-iman alladhi yadkhulu bihi al-janna wa anna man tamassaka bima umira bihi dakhala al-janna. Haramtu al-harama, aliposema haramtu al-harama ay jitanabtuhu, nikaiepuka hiyo haramu. Halaltu al-halala, na nikaihalalisha halali. Fa'altuhu, nikaitenda. Mu'taqidan hillahu, hali yakuni mwenye kuitakidi uhalali wake. Wallahu a'lam, anasema al-Imam An-Nawawi rahimahullahu ta'ala. Wa hadha hadithun adhim al-mawqi', hadithi hii ina nafasi kubwa sana.
Wa alayhi madaru lislami, na pana juu yake mzunguko wa Uislamu, lijam'ihi lahu, kwa sababu ya kukusanya kwake huo Uislamu. Wadhālika lianna al-af'ala imma qalbiyatun au badaniyatun, kwa sababu vitendo ima vitakuwa ni vya moyoni, vya kimoyo au vya kiwiliwili. Wa kullu minhuma imma ma'dhunun fihi wa huwa al-halal, na kila moja katika hayo itakuwa ni yenye kuruhusiwa nayo ni halali, au mamnu'un minhu wa huwa al-haram, au lenye kuzuiliwa nayo ni la haramu. فإذا أحل الشخص الحلال وحرم الحرام فقد أتى بجميع وظائف الدين. Atakapokuwa mtu amehalalisha halali akaharamisha haramu akaiepuka haramu, basi atakuwa ameleta zile nyadhifa zote za dini. Wa dakhala aljannata amina, na ataingia katika pepo hali ya kuwa ni mwenye amani. Baadhi ya ulama wanasema huyu ambaye hatumjui nani, anna rajulan sa'ala, wanasema ni An-Nu'man ibn Qawqal al-Khuzai. An-Nu'man ibn Qawqal al-Khuzai sahabiyun jalil, katika masahaba waliohudhuria vita vya Badr na akauawa katika vita vya Uhud. Wallahu a'lam.